Bado tukisalia katika kaunti hiyo ya Kericho ni kwamba wasimamizi wakuu wa muungano wa walimu wa shule za sekondari KUPPET tawi la Kericho wameungana na afisi ya kitaifa kushinikiza mgomo wa walimu kote nchini kufuatia kushindwa kwa serikali kutenga shilingi bilioni 13.3 kwa ajili ya utekelezaji wa mkataba wa makubaliano ya pamoja, yani CBA, wa mwaka 2021 2025. Akizungumza mjini Ainamoi wakati wa ibada ya mazishi ya marehemu Henry Rono, mtendaji wa KUPPET tawi la Kericho, viongozi hao walisema kuwa muungano huo hautarudi nyuma hadi serikali itakaposhughulikia matakwa yao. Mgomo wa walimu nchini umepangwa kuanza Jumatatu ya tarehe 26 mwaka huu. Mbali na utekelezaji wa CBA, wanasisitiza kuwa mgomo huo pia utashughulikia hitaji kubwa la serikali kupitia tume ya shughuli za ama ya huduma za walimu nchini TSC kuajiri walimu 46,000 wa shule za sekondari.
Give us. Now we are supposed to be discussing another CBA when they have not implemented in full this current CBA. Teachers, please, when you listen to that voice, know that that is the voice of the teachers. On Monday 26th, don't open. Let us stay away and continue staying away until TSC, until the government take us seriously. Our cover also, they have deducted from 22 billion budget to 11 billion. If we have been suffering with 22 billion, Sembuse 11 billion.
Wazazi, kwa niaba ya serikali yetu ya Kenya Kwanza, tunaomba kabisa kwamba please mpatie nafasi serikali yetu, muongee na serikali ili wakati shule zitafunguliwa wanafunzi wetu waende shule hiyo siku.
Bado tukiendelea, mtazamaji.